Kwenye macho, kwenye miguu, kwenye nyayo, moyoni, kichwani, machoni, kila sehemu upanga. Akija anakata.
Wewe ni nani? Bibi wa?
Upande wa mama.
Ehe.
Eh.
Kwa nini unamtesa sasa? Eh?
Hataki.
Hataki nini?
Hataki kufuata masharti yangu. Eh.
Masharti gani ulimpa?
Eh.
Eh?
Si tulimchagua yeye ndio kiongozi akakataa. Hataki, anataka maombi tu, maombi tu, hataki, hataki.
Kikao cha kumchagua kilifanyika lini?
Eh. Eh.
Eh?
Kwanza kipindi alipozaliwa. Eh.
Wakati mtoto sasa, mtu ana akili. Eh?
Atajua sasa.
Hicho kikao mlimshirikisha?
Eh.
Eh?
Eh.
Akajibu nini?
Alikuwa hataki tu kuanzia mdogo, hataki, hataki mpaka sasa hivi hataki.
Sasa mtu akiwa mchanga kweli anaweza kujibu kitu? Eh?
Ataweza.
Eh?
Eh, kwa nini sio ataweza?
Alikataaje wakati mchanga?
Ataweza, alikuwa analia tu, ukimwonyesha manyoka analia tu, hataki, hataki, hataki.
Kwa hiyo mlikuwa mnamuonyesha manyoka wakati mtoto?
Hataki, anataka kumtumikia Mungu tu tu.
Kwa hiyo mmefanya nini kwenye tumbo lake?
Anataka tu utoe ujauzito. Na anaumwa sana, anaumwa sana.
Eh? Mlitoaga mara ya kwanza?
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Mkapeleka wapi mtoto?
Tunakula tu.
Mnakula?
Ndio.
Na saa hizi mna mpango gani?
Tunataka tena tutoe.
Kwa nini mtoto anazidi kuwa mdogo tumboni?
Tunampunguza tu.
Mmemfanyaje?
Tunamtoa taratibu.
Mtamtoa taratibu. Leo nawachoma moto.
Hamna.
Hebu weka mkono hapo kwenye.
Hamna, hamna, hamna.
Yes. Haya. Haya.
Hakuna. Hakuna.
Yes. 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 Naachilia umoto.
Hamna.
Naachilia umoto. Naachilia umoto.
Hamna.
Naachilia umoto. Naachilia umoto. Naachilia umoto. Yes. Malizika. Yes. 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 Wanaungua, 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 wanaungua. Mbona unatetemeka sasa? Eh? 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 Si uligoma? Nachoma, nachoma, nachoma. Eh. Unguza, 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 unguza. Yes. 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 Wanaungua, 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 wanaungua. Achia mtoto, achia mtoto, achia mtoto. Kilo ziongezeke. Yes, kilo ziongezeke, kilo ziongezeke. Operation, operation ipite.
Ndio, ndio.
Kilo ziongezeke. Acha, acha, acha kunyonya. Hakuna damu itamwagika. Hakuna damu itamwagika katika jina la Yesu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Aya, fanyia operation yoyote, azae vizuri kwa kawaida katika jina la Yesu. Moto pite, moto pite. Toa, toa ni kila kitu, toa kila kitu. Yes, wanatoa, wanatoa kwa jina la Yesu. Na adjust huyo mtoto akae sawa sawa, akae sawa sawa. Yes, yes, akae sawa sawa katika jina la Yesu. Haya, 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 mtoto kuwa, mtoto kuwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rimakopoko sakatinisi rebromakotini. Nena, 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 nena. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Yes, uweza uwe ndani yako. Raba kapoko sakatatata. Mpaka utakapojifungua salama. Hiyo neema iendelee kuwepo mpaka kwa mtoto. Hakuna bibi atakayechukua Katika jina la Yesu. Yes, furika.
Kiwe achanganyikiwe.
Eh?
Kwani wewe ulimwombea?
Ndio lengo. Eh?
Tunataka achanganyikiwe, tunataka achanganyikiwe.
Hmm? Nilipomwombea nini kilitokea?
Kwani ndo tumezidisha kumuumiza, tunataka achanganyikiwe, hata agongwe na gari.
Eh? Eh? Mm.
Tunamvaa usoni, hatutaki aje kanisani.
Nyinyi wakina nani? Nyinyi kina nani?
Mizimu ya ukoo wa kwao.
Ha? Okay.
Shui, tuache hapo.
Makatini. Endremeta.
I say tusamee, tusamee basi baba, tusamee, unatuua.
Zadramaniko. Okotonozi. Zepemetinika. Nasema ondoka. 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 Mokopoko sakata. Achia maisha. Achia maisha yake. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mizimu ya ukoo teketea. Moto upite. 1 2 3 out. Ja. Ja nguvu. Ja nguvu. Ja nguvu. Hakuna wa kukuweza. Uombe kwa nguvu katika jina. Ja hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Nini tena? Na masoko.
Hatutaki asali.
Nikapoko sakata nakapoko sakata. Aya, nachoma, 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 nachoma. Anakamoza tanaka tenekeremezizozombo. Ondoromoko poko sakata.
Unatuua, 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 unatuua.
Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa nini unamwombea? Unamwombea wa nini? Unamwombea wa nini?
Nikamoza.
Ondoka bana, hatutaki tutawale kichwani kwetu, ndo tunaishi huku sisi.
Moto pite, moto pite, moto pite. Aya, achia fahamu zake, achia fahamu zake.
Mchanganya akili au
1 2 3 out kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
hatutaki.
Nikamozata robromoko poko sakatani, robromoko poko sakatani, robromoko poko sakatani.
Kwa nini unashika hichi kichwa? Kwa nini unashika hichi kichwa? Kwa nini unashika hichi kichwa? Hatutaki eti mtu shika kichwani.
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwa damu ya Yesu. Namtenga na madhabahu za ukoo, namtenga na madhabahu za ukoo, namtenga na madhabahu za ukoo.
Asee, nyewe wachawi nini? Kwani mnatutenga sisi? Hatutaki bwana.
Makapoko
Yui, mnatuua leo.
kuanzia leo msionekane tena kwenye haya maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite katika jina la Yesu.
Hatutaki bwana, hatutaki mwombee.
Ramakapoko sakatini omokopoko rikapoko sakata.
Yui, mnatuua bwana, hatutaki.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Shalom FM. Shalom shalom, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi naye Missionary Asajile Masika, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, amenaswa zimesikika. Unayetufuatilia Facebook na YouTube, karibu sana uweze kuungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale baadaye. Missionary, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za asubuhi,
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
habari za huduma,
Huduma ni safi sana.
karibu tufungulie kipindi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa baraka, asante kwa neema zako. Ninakutukuza na kukuhimidi Baba. Amen.
Amen, amen, amen. Amenaswa zimesikika mtumishi.
Sana sana.
Yeah.
Hapa tulikutana na huyu Avaye. Avaye, Avaye, Avaye.
Nikauliza lugha gani hiyo jamani?
Akina Avaye wanajijua. Naambia tafsiri, naambia hakuna, si tafsiri basi. Cha msingi unaondoka. Moto haujali. Wewe unaongea lugha gani?
Unaongea lugha gani?
Ni fire fire. Rohoni tunajuana. Kwa hiyo alikuwa amefungwa sana. Ndio yule nilikwambia alikuja na rafiki yake. Sasa wakawa wanaelezea jinsi ambavyo anawatesa kule mtaani. Yale maombi anapoyaomba ndio anasema yani anaupanga kwenye macho, kwenye moyo, kwenye mdomo, kwenye miguu, yani anasema ametesa wa Arusha hapo mtaani na nini.
Kwenye moyo, kwenye miguu, kila mahali anaupanga, ananyonga tu,
Nyonga tu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri yale maombi unayoyafanya hapo nyumbani ni ya kawaida, kumbe unatesa watu mtaani.
ni ya kawaida kawaida.
Lakini yote katika yote wakasema tunaondoka, minara yetu imeshaangushwa. Sasa ukikaa hapa
Wakawa wanasema hamna connection na mkuu wetu ameshakufa.
mawasiliano, sasa ukae wewe ufanye nini? Ili tuondoke tu.
Unajua kwenye hii vita ya kiroho huwa mkubwa ndio anapigwa. Yaani unapompiga mkuu ndio hao wengine wanaanza.
Wana flee.
Kwa hiyo Biblia imesema kabisa, ukitaka kukamata kwanza kamata yule mwenye nguvu, unamfunga. Hii plani Yesu alisema.
Shamuweza huyu.
Ukishapiga hivi vingine ni takataka.
Kwanza vinakimbia vyenyewe. Wamesema hapa si tunakimbia, mkuu ameshakufa.
Mkuu ameshakufa. Kwa hiyo ndio mambo ya namna hiyo.
Amen. Huyo alikuwa ni wa kwanza.
Mwingine huyo anasema tangu akiwa mchanga
Hataki masharti yetu.
hataki masharti. Sasa tulisha
Walishakaa kikao kumkabidhi mikoba.
si sasa jamani, hicho mnakaa kaaje kikao
Katoto kachanga. Eti tunakaonyesha manyoka kakao kanalia.
usiku? Sasa unajua linakuwaje? Katoto nakuta kanalia usiku, kanalia usiku pale ni kwamba kanakataa. Ndio maana wanakuambia hata mtoto ile analia, amekuja si kwa mara ya kwanza, akitoka tumboni anaona vitu vingi sana kule mbinguni. Unajua tulikuwepo zamani mitaa ya mbinguni kabla hatujazaliwa, yuko kule.
Yeah.
Sasa anapokuja duniani, hii kero naiona, maana unaona michawi inatazama macho, mara lione linyoka kwa pembeni pale, maana unaona katoto kakizaliwa kanalia kwa uchungu.
Mbona hivi vitu hivi kule nyumbani havipo? Mimi nimekuja kutafuta nini huku?
Ndio maana siku ya birthday unatakiwa kuomba sana, maana ndio siku kuna majitu yalikutana nayo hapo, hujui ilizaliwa hospitali gani, sijui, unaona. Lakini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anaona. Sasa unakuta katoto kana usiku kanalia, wengine ndio kapelekwe kwa bibi yake, sijui peleka kitovu, kumbe ndio
Katatulie. Unakasubmit, unakapeleka.
unasainisha kile. Ndio haya anasema kalikataa tangu utoto mpaka kalikomaa. Yeah. Unajua kwenye ulimwengu wa roho makabidhiano yanaendelea, wenyewe wanachukua tu nafsi. Ndio maana wengi unaona anaota yuko kijijini, kumbe makabidhiano yaliendelea.
Yalishafanyika.
Ndio maana Yesu alisemaje juu ya watoto?
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Msiwazuie, ni wao. Yaani mtoto anapozaliwa tayari ufalme wa Mungu ni wa kwao, lakini wazazi wanaweza kuwa sababu
Ya kuwazuia.
ya kuwazuia. Unawazuiaje? Malezi unayowapa, kitovu unapeleka wapi?
Kitovu unapeleka wapi? Au analia unasema wacha aende kwa bibi, badala umpeleke kanisani.
Kwa bibi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo wazazi wanakuwa sababu ya watoto kujiconnect na nguvu za giza.
Amen.
Lakini sante Yesu kwa sababu tumeokoka. Hata kama walikuconnect, iko damu.
Tunatoka.
Pasaka. Haleluya.
Yule watatu wanasema wanataka achanganyikiwe.
Watatu anasema anataka changa.
Wanasema agongwe hata na gari huko afe.
Kwa hiyo unajua kuna wakati unajisikia kama kichwa vile kinarukaruka, ujue tayari.
Kumbe kuna watu wameweka maskani yao hapo.
Kwa hiyo shtuka, lipua tu. Bye. Yeah, ni vitu ambavyo vinatusaidia kuona kwamba hivi leo nimeamkaje, hivi hali yangu iko, mbona sijielewi elewi. Wewe wahi kafanye check up, wamesha kukamata. No. No. Na huyu mwingine wanasema tulitoa ujauzito. Kuja ameniambia inaonekana ujauzito baada ya kuongezeka unapungua.
Umri.
Sasa wengine wangekazana na ultrasound na minini, huyu akasema
Wacha mimi niende. Na huyu itakuwa alikuwa alisikia kesi ya yule mwingine yule mwenye ujauzito ya.
wacha mimi ya jana ya. Unajua ndio maana amenaswa, zinatuletea watu wengi sana. Maana mwingine anaona hii kesi mbona ni ya kwangu, mbona na mimi hali hii, anaona jinsi Mungu anavyomtendea. Naye akaja na operation ikaendelea vile vile. Anasema walitoa wa kwanza na huyu wanataka wamtoe vile vile. Mbia ehe, mlimchinja Yakobo lakini Petro achinjwi.
Na tunakula nyama, anasema wanakula.
Maana kanisa liliomba kwa bidii.
Mpaka akatoka.
Kwa hiyo usiendelee kuonewa. Mimi mimba zangu huwa zinatoka tu, ni sifa hiyo.
Sio sifa.
Njoo kwenye maombi, mtafute Bwana, anapatikana. Okay, tunataka watu wafunguliwe. Ni wakati wa Injili. Unajua tunayaweka haya, yule ambaye hajapitia kwenye hilo tatizo, ujinga ujinga, makelele. Sawa, ni makelele, wenzako wanapona. We baki hivyo. Siku ya kikukuta ndio utaelewa sio makelele, ni watu wanafunguliwa. Maana kuna watu wanaropoka ropoka tu. Ujinga ujinga ule. Ngoja ukutwe kwenye kona. Hii tunaweka watu wajue ya kwamba kuna ukombozi ndani ya Yesu. Sihitajiki kuendelea kuteseka na mambo haya yanayonitesa. Au sio?
Amen.
Amenaswa tayari. Tunaingia kwenye
Ufunuo.
Ufunuo ni tamu.
Sana.
Okay. Okay. Lakini pia kuna safari ya kwenda Kisongo.
Kisongo na manga mtumishi.
Mungu wangu, najua Kisongo
Au Kisongo unataka kurudi tena mtumishi?
nilinogewa. Kisongo tarudi tena. Wale ambao wanasikia kufanya kwa ajili ya Kisongo,
Ilikuwa ni mashuka, mablanketi, redio.
blanketi, redio. Kuna mmoja kaniletea ka redio kadogo, akasema na mimi kwa ajili ya Kisongo. Lakini tunahitaji redio kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nyingine iko control room inaendelea kupiga kazi. Tunahitaji redio kubwa zaidi.
Okay.
Lakini watu wanataka kubarikiwa. Na mwenye shuka, mwenye blanketi, mwenye pesa kwa ajili ya wafungwa, ya unakaribishwa kukutana nasi hapa, tutapokea sadaka yako. Mahitaji ya kituo cha watoto Namanga. Tukifika Namanga kazi inaendelea. Kiroho tunakwenda kufanya vitu mpakani pale. Tusifanye mchezo.
Amen.
Mahusiano yetu na Kenya yatakuwa mazuri sana. Najua Mungu ametupeleka kwa makusudi. Kila eneo najua tunaangalia rohoni. Kule Kisongo tulikutana na gereza la kiroho. Tushalipua, watu wamejanjaruka sasa hivi. Hawafungwi na nafsi nyingi zilitolewa kwenye mashimo. Yes, tunakwenda Kinamanga kwa wale mabilionea wetu. Ya, tunawapa mahitaji tulionayo. Tuna kituo cha watoto tutaenda kukitembelea.
Watoto yatima.
Ya, ukiwa na sabuni, mafuta ya kupakaa, mchele, mafuta ya kula, sukari, miswaki, dawa za meno, nguo za ndani, amezielezea pale, chupi, skin tight, boxer, soksi, pajamas, nguo za kulalia. Maana wenyewe wanavaa na nguo za nyumbani. Kwa hiyo leta nguo. Nimeona paketi za kutosha zinaendelea kuja. Ukiwa na maharage, unga wa ugali, unga wa uji, yes. Na watu walileta viunga wa uji vizuri kabisa. Kiwi, dawa za viatu, malapa. Jamani, si mnajua watoto wenu mnapowapeleka shule. Sasa kuna watoto yatima tunaenda kuwatembelea pale Namanga. Vitu vya michezo kama mipira ya kuchezea, vitenesi, kamba za kurukia. Ulikuwa na watoto wadogo, sasa hivi hizo stage hawana. Tuletee, kuna mahali tutapeleka pale Namanga. Watoto wakivifurahia basi inakuwa baraka kwako. Ya, ninawashirikisha mabilionea wetu ambao yes, Mungu amewaita kwa ajili ya kufadhili, wana support. Naamini vitu kama hivyo utavileta au pesa yako ni nzuri sana. Na wengine watataka kufika. Juu itakuwa wakati wa Pasaka. Sisi Pasaka yetu tutalia Namanga.
Ni Namanga, ukifika pale mkono wa kushoto upande liko Enyembie. Haya, mkono wa kushoto barabara ya vumbi, uliza Shalom Pentecost, karibu na shule ya sekondari Namanga. Tuko karibu kabisa na shule ya sekondari Namanga. Ya mishonari kila siku ana kanisa jipya. Yaani nikifika pale nakabidhiwa, Kisongo alikuwa ananiita askofu. Haya, huko Namanga sijui nitaitwa nani. Jina la kanisa ni Shalom Pentecost na mchungaji wa hapo anaitwa Amos Mruma. Amos Mruma. Kwa hiyo tutakuwa pale kuanzia Jumamosi, nafikiri Jumapili ndio tutaenda kutembelea kituo cha watoto yatima, maana kinalelewa na Wasabato. Sisi hatujali dini, tunachojali tumeenda kuwaona watu. Kwa hiyo tutakuwa pale na tutawaona wale watoto kutokana na kile utakachotupa. Na zaidi ya yote tutaomba nao pia. Kwa hiyo baba wa yatima anasema nendeni mkawaone watoto wangu pale Namanga. Kwa hiyo wewe kama uko tayari kwenda na baba wa yatima, unajua unapoangalia watoto wa Mungu, yatima mimi nawaitaga watoto wa Mungu. Eti sina baba wala mama, mimi ni yatima. Naambia wewe situzuge hapa, hujasoma. Imesema baba wa yatima. Unaye baba asione mipaka, baba wa damu na nyama akiondoka, yuko baba. Sasa huyo baba ana watu wengi. Sasa wewe unapotoa, unatoa kwa Mungu na Mungu anaachilia neema kwa ajili ya watoto wako. Hii ndio siri ambayo natamani watu waijue. Unapotoa kwa ajili ya wengine, ile neema inarudi kwa watoto wako. Hiyo neema inarudi kwa familia yako. Bwana asifiwe.
Amen. Na kwa kuongezea hapo mtumishi, kwa kuwa Jumapili ndo mnaenda na Jumapili ni Easter, basi pia wale wote ambao watakuwa wanaguswa kutoa pia wasisahau ni sikukuu. Kwa hiyo hao watoto pia wangetamani kusherehekea kisikukuu. Kwa hiyo kama nguo unaweka, weka hata na ambazo watoto wakivaa watajisikia vizuri zaidi.
Yeah.
Viatu hivyo hivyo, weka biskuti, weka juice, watoto wakaenjoy.
Chakula. Yeah.
Yeah.
Yaani unapoplani kwa ajili ya watoto wako, hebu plani pia kwa ajili.
Kwa sikukuu, yeah. Kwa ajili ya wale, yeah. Nafikiri itakuwa imekaa vizuri sana.
Yeah. Kwa hiyo mishonari anaendelea na safari zake. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu sana. Hebu watajie namba ya
Na namba za sadaka unaweza ukaanza na namba ya mishonari mwenyewe ambaye ni Asajile Masika, namba yake ni 0743 60 58 79. Namba ya mishonari Asajile Masika ambayo hii pia unaruhusiwa kuweka sadaka yako huko ni 0743 60 58 79. Lakini official namba ya sadaka kanisa la hewani ni 0748 0 ziwe 3 alafu 171, 0748 000 171. Hiyo ni namba ya sadaka ya kanisa la hewani. Lakini yamkini na wewe unataka kanisa la hewani lije kwako lifanye ibada, lije kwako litembelee watoto yatima, wazee, chochote ambacho unataka kanisa la hewani lije lifanye huko, mcheki admini kupitia 0683 44 44 58. Namba ya mtu wa admin, administrator manake ni mtu wa utawala, pale kanisa la hewani, kiongozi pale ni 0683 44 44 58. Lakini pia namba ya maombi na maombezi muda wote, umempigia simu mishonari apokei.
masaa 24.
Umemtafuta mishonari apokei, anahudumia wengi huyu. Kwa hivyo unaweza ukamweka pembeni ukapiga hii namba 0765 37 54 32. Hii ni maombezi muda wowote, muda wote, iwe ni usiku sana, iwe ni saa ngapi, wewe piga, utaombewa. 0765 37 54 32. Mishonari, karibu tuweze kuingia kwenye kitabu cha Ufunuo na hakika tuendelee.
Yeah, na wale wenye maswali pale mwishoni mwishoni alenge kitabu cha Ufunuo.
Yes, na msikilizaji umesikia, tayari naziona jumbe kwenye simu yangu ndogo hapa.
Ehe, na mishonari anasisitiza kama una swali lihusiane na kitabu cha Ufunuo, tafadhali tuwe wanafunzi tunaoelewa. Ni kweli tuna maswali mengi, lakini tupo kwenye kitabu cha Ufunuo na tungependa kubaki hapa ili tuelewe zaidi na zaidi. Tumishi, tuko sura ya 12.
Ijumaa ndio tutakuwa na maswali mchanganyiko.
Sawa, yote yote,
Yeah.
kwa sababu ni siku rasmi ya maswali.
Yeah, ni siku rasmi ya we sauti, nakimbilia wapi? Unajua kuanzia saa 9 tumeliwasha. Morning Glory tumeliwasha. Watu wanatoka. Ni mambo ya kutoka. Ndio Pasaka hii.
Haleluya.
Sijui Pasaka nayo wanasema happy Pasaka,
Happy Easter.
happy Easter. Haya bwana. Okay.
Kiswahili kama haina mantiki nzuri hivi, lakini Kidhungu kama inaenda.
Passover.
Yes.
Manake kombora likitumwa kwako linapitiliza.
Yaani linatakiwa lipitilize.
Ndio Passover.
Yes.
Ndio bana Pasaka. Yaani kama shetani ametuma kombora linapitiliza.
Linakupita.
Hapo unasema hola. Hallelujah.
Amen.
Oh my God.
Ile Ufunuo 12:12.
Zaki naye. Haya.
Ufunuo 12:12. Ufunuo 12 tunaanzia 1.
Ehe.
Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Mhm. Mhm.
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Hebu kwanza huyo mwanamke, hilo fumbo ni kali, lakini linafumbuliwa na neno.
Amen.
Angalia kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 9.
Tunaanza kufumbua fumbo. Mwanzo 37 mstari,
Wa 9.
neno la Mungu linasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Niendelee.
Basi pale pale. Unaona? Akaota hiyo. Hebu endelea kidogo uone tafsiri yake.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Unaona eh? Mzee yani anajua tafsiri faster, hahitaji hata kuumiza kichwa.
Ya, mzee alikuwa yuko vizuri sana.
Unaona? Na ndio maana unaposoma sana neno la Mungu, ndoto hazitakusumbua.
Haleluya.
Yeah. Unajua wengi wamekuwa utata eti nyoka ananifukuza, ina maana gani? Si wewe hujui ni nyoka ni nani?
Kwenye Biblia nyoka ni nani?
Unaona? Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi sana unaweza ukazipata kwa sababu tu ya neno la Mungu liko ndani yako na unajua hata namna ya kuomba.
Ni neno la Mungu liko ndani yako. Amen. Amen.
Sasa hapa moja kwa moja tunapoona tunaona kwamba hili ni taifa la Israeli. Maana huyu alikuwa ndio Yakobo na watoto wake.
Ambaye baadaye aliitwa Israeli.
Ehe, ambayo baadaye aliitwa Israeli. Sasa hapo anaonekana kwamba ndoto ile inamhusu nyota, mwezi, baba, mama. Sasa lile taifa na watoto wake, ndio hapa Biblia imetuambia kabisa, ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ya utungu na kuumwa katika kuzaa. Umesoma huo mstari wa pili?
Ndio.
Yeah. Hapa tunaona ni kuzaliwa kwa Mesia Yesu, jinsi alivyokuwa anazaliwa.
Yesu.
Hii inatuonyesha kwamba alizaliwa kutoka kwenye taifa la Israeli, kama tulivyosema ya kwamba tunaangalia vilivyopita, vilivyopo na vinavyokuja.
Amen. Ndio.
Unaona, na tumeona ile tafsiri. Sasa hapo tunaona moja kwa moja. Hebu soma ule mstari wa 3.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Niendelee.
Umesoma mpaka mstari wa 4.
Mstari wa 3, nimesoma tu wa 3.
Hebu soma mpaka wa 4.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Twende Mathayo 2:13.
Mathayo 2:13. Neno la Mungu linasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Unaona hapa tunaliona ni joka linatafuta.
Mtoto.
Hebu ruka mstari wa 16. Hiyo hiyo Mathayo.
Kwenye hii Mathayo. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu wake, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Unaona? Sasa joka ndio kama nilivyosema kwamba shetani alikuwa anawinda hiyo mbegu itatokea wapi. Sasa alipopata taarifa akamtumia Herode. Shetani utendaji wake unatumia watu. Ndio maana tunaambiwa vita si juu ya damu na nyama. Mwenye matatizo pale alikuwa sio Herode, ni joka. Alitafuta mtu gani amtumie kwa kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anafanya vituko mbalimbali, ana hasira kali, lakini kumbe kuna shetani amemvaa mtu.
Na mtumishi, ukisoma ile Mathayo utaona kwamba vita ilikuwa tu labda kidogo tu Lakini ukirudi sasa kwenye ulimwengu wa roho yaliyokuwa yanaendelea, yaliyofunuliwa hapa, tuisikilize sauti ya Mungu na tuitii.
Herode wivu wake tu wa madaraka kwenye ulimwengu wa roho. Lile joka lilikuwa yani linapambana likummeza mtoto, unaona.
Liko tayari limle mtoto.
Na ndio maana sasa ukiangalia hapa Mariamu anaambiwa tu Yusufu mara kwenye ndoto anatokea, Mariamu anaambiwa fikiria. Ndio maana nasisitiza ndoto usidharau.
Usidharau.
Ona kilichomuokoa Yesu dhidi ya lile joka ni ndoto aliyoiota Yusufu.
Ni ndoto aliiota Yusufu. Yusufu angepuuzia.
Hapa kwenye Ufunuo yameelezewa yani kiroho sasa jinsi picha lilivyokuwa.
Yeah. Mambo yalivyokuwa mpaka unaogopa.
Joka limekokota nyota jekundu, yani ukicheki tu maelezo unaanza kutetemeka, lakini hapa ni simple.
Kule mwenye Mathayo, kule simple.
Herode simple. Herode amekasirika, basi Yusufu amelala zao kwenye zizi, ameota ndoto, no, waondoke.
Waondoke.
Mariamu anasema sasa tunaondokaje usiku huu? Tuondoke haraka tena usiku huu tusilale. Chap.
Tusisubirie kukuche.
Hebu fikiria ulimwengu wa roho ulivyo na ulimwengu wa mwili ulivyo.
Yaani ukirudi kwenye ulimwengu wa mwili mtumishi, utaona kama vile mbona vilikuwa tu vitu simple simple.
Simple.
Ukirudi rohoni unaanza kuelewa kwa nini tuanze kusikiliza maelekezo na kuto kuquestion.
Joka linakokota, linazuia. Kuna ndoto utaipuuza leo, lakini itaharibu future yako yote, itavuruga biashara yako yote. Unaona kitu tunachojifunza kwa Yusufu, alisikiliza, yani alikuwa ndoto ikija anaizingatia. Unaona, anakuwa serious na kile kitu. Unaona. Kwa hiyo mambo yalikuwa ya kawaida, sijui gesti zimejaa, hakuna pa kulala. Yaani kuna changamoto utajikuta unazipitia pitia, kumbe ni joka liko kazini. Alafu kitu kingine kizuri sana, joka hakujua mtoto yuko wapi.
Yeah.
Mungu jina lake jingine anaitwa omnipresent, yupo kila mahali na anajua mambo yote. Hebu fikiria kituko alichokifanya Herode.
Akaua watoto wote wa kiume. Hapo ndo unaanza kuiona hii vita sasa kwamba hivi kumbe ilikuwa serious namna hii. Kwa nini auwe vijana wote wa kiume?
Na akapiga hesabu kwamba toka mamajusi wameniambia umri huu, huyu mtoto atakuwa kwenye umri huu, anachezea hapa. Akaua wote kuanzia miaka 2 na waliopungua wote.
Ndio ujue jinsi shetani alivyotahira. Unaweza kukuta vitu vingi vinaharibika, kumbe unatafutwa wewe. Kazini pamevurugika kila kona, anayetafutwa ni wewe.
Ni mmoja.
Unakuta kanisa linatikisika, kumbe anayetafutwa ni mmoja tu. Kuna kahuduma kako mahali, vurugu zinapita kila kona. Ndio maana unakutaga manabii feki wakati mwingine anafukuza mtu kabisa, wewe toka hapa, maana uwepo wako tu pale tayari unamharibia mambo yako.
Unamtishia tishia, unafanya mambo yake yaende.
Si ndio? Unaweza ukachukiwa mtaa mzima, wewe tu
Kumbe we ni nuru ya huo mtaa.
utakutana na changamoto nzito. Kwa nini mimi niteseke kiasi hiki?
Alafu tafsiri sasa ya ulimwengu huu unaanza kuona wananichukia, wananitenga.
Nina roho ya kukataliwa.
Kumbe wewe mbinguni ndo tunakuangalia unafanyaje sasa.
Mbingu imekupa assignment pale. Sasa kuzimu inahisi hizi tu kwamba huyu anaweza kaibukia hapa. Huyu ni hatari kwetu.
Tumminyeminye huyu, tumnyime pumzi huyu. Wanaanza kukusonga songa.
Ndio maana Herode huyo huyo sasa, kati Yesu amekuwa sasa mtu mzima, bado lile ni roho
Liko ndani yake.
linamfuatilia. Mafarisayo wanamwambia, hey, watakuua. Sema wewe tulishalipiga chenga wakati mtoto, sasa nikikuwa mkubwa aje aone. Akamwambia mwambieni yule mbweha. Unajua pale Yesu alikuwa anaongea na roho, spirit ya mbweha.
Iliyoko ndani ya Herode, ambao ni roho ya mbweha.
Roho ya mbweha. Yeye hakusema mwambieni Herode, akamwambia mwambieni yule mbweha.
Manake ni hiyo roho ya mbweha inayomsumbua.
Yesu alikuwa kiroho zaidi.
Haleluya.
Sasa nimeshaiona ile ni roho ya mbweha. Unajua roho mbweha, kuna ukisikia ile tukamatie vimbweha vidogo vidogo, vyenyewe maua yakiwa karibu kutoa matunda vinakata.
Vinakata.
Sasa ndio Yesu alipokuwa sasa mwambieni yule mbweha, alijua ni roho ya mbweha inataka kumkata kabla hajatimiza kusudi.
Hajatimiza kusudi.
Kwa wengine wanafikiri tukimwambia ni yule mbweha tulimtukana kwamba yule ni mbweha sio mtu.
Roho ya mbweha kuna vitu inashughulika navyo.
Alikuwa kiroho zaidi. Alikuwa kiroho zaidi. Roho ya mbweha inakata vimizabibu vikichanua, vipo vimbweha vinachukua maua. Si tunda alitokei.
Litatoka wapi? Huwa limeshaondoka.
Sasa akasema Herode anasema nina siku ngapi? 3.
3.
Alafu nakamilishwa. Yaani ilikuwa ni msamiati kwamba hii miaka 3 ni ya kazi. Lazima ikamilike, alafu ndio msalabani nashuka chini nakamata jamaa na luka zangu.
Hiyo ndo assignment yangu, wala huwezi kunizuia kwa sasa.
Yeah. Wala huwezi kunizuia. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ni roho gani unapambana. Usiwaangalie watu eti jamani wananipiga vita, bosi wangu ananichukia kweli hapa kazini. We cheki tu. Sema ni roho gani?
Roho ipi ina operate hapa?
Nakwambia we joka. Ukikuta ni nyoka kamata. Si tumeambiwa utakamata nyoka. Alafu kanyaga kichwa. Tayari imekwisha. Yaani ujue ni roho gani. Kama ni kinyonga anabadilika badilika. Yaani Mungu atakuonyesha ni roho gani unayokabiliana nayo. Alafu dili nayo kwenye maombi unaishughulikia.
Haleluya. Tunaendelea pale mstari wa 5. Anasema naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Unaona?
Haleluya.
Akazaa mtoto
Yaani hapo unaanza kuona mbona kama kinakuwa kirahisi rahisi hivi.
Unaona? Hapa sasa unaona jinsi ambavyo Yesu baada ya kufa na kufufuka akapaa juu, akaondoka. Hapo joka lina haha tu.
Linapambana pambana lakini lishakosa.
Linahangaika, limekosa hola.
Limeambulia patupu.
Umeona? Yeah.
Tuendelee. Mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Niendelee.
Yule mwanamke ni nani?
Israeli.
Israeli. Wakati Mateso, maana mtoto ameshachukuliwa, joka hakumweza.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mwanamke ndio ile tumesema miaka 3.5 ya mwisho, taifa la Israeli litavunja mkataba na mpinga Kristo, litaingia kwenye mateso makali, lakini litafichwa na Mungu, litatunzwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ndio maana unasema neema sasa kwa mataifa itakuwa imeondoka, inahamia wapi?
Itahamia kule ilikotokea Israeli.
Ndio maana nasema atamficha kule jangwani.
Mm.
Anaona sasa
Mm. Nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
na Mungu mwenyewe. Sasa hapa sio nafasi ya kijiografia. Unasema iko wapi? Iko hii ni ulimwenguni, ulimwengu wa roho, kwamba katika ulimwengu wa roho Israeli watakuwa na mazingira fulani wanalindwa.
Ni ya kiroho. Mm. Ambayo ni ya special kwa ajili yao.
Special. Ndio maana hata ukiokoka kama eneo lako linalindwa, mwingine akifika anaona tu bahari, mwingine anaona moto tu unawaka.
Mm.
Sasa katika ulimwengu siku moja nilikuwa nakemea pepo wiki iliyopita, wananiambia wewe, mbona tumekutafuta hatukupati?
Okay. Mm.
Wanasema kwenye listi ya watumishi wote tumeangalia, wewe haumo kwenye ile listi yetu.
Mm.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa unatafutwa, mnapishana na mtu hivi.
Wewe umegeuzwa sasa hiyo.
Saa hiyo sio wewe, sio wewe.
Mm.
Nakwambia akija kwa lengo la kukuataki kiroho akupati. Ndio maana Yesu alikuwa hapatikani,
Rohoni alifichwa,
alifichwa mpaka ikabidi Yuda
ambaye alikuwa ndani, anayejua yote.
aliyekuwa ndani. Ndio maana vita vya wapendwa ni vibaya sana. Heri upigane na mapepo ya pembeni huko kuliko vita vya ndugu kwa ndugu. Maana mimi na wewe tunafahamiana vizuri. Unaona?
Unajua nitapita chocho hii, nitatokea hapa, nitarudi huko.
Huyu nitamtega kwa namna hii.
Mm.
Sasa shetani akianzisha vita vya wapendwa, yani mliookoka kwa mliookoka, anafanikiwa sana kupiga watu. Yani ndugu wa karibu wakianza.
Maana yeye shetani anayajua ya rohoni, wewe utamsaidia kwenye vya mwilini.
Unaona, yani mnakuta Yuda aliweza kumpata Yesu kwa sababu alijua chocho zake, alijua ni wapi, alijua atamkuta wapi. Ndio maana tunatakiwa tusichukiane. Roho ya chuki ni mbaya sana, na Yesu alisema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Hivi saizi mfano nianze tu kukuchukia wewe. Jana dada mmoja aliniona kwa mbali, nikakuta ananiita, ananikimbilia haraka sana.
Mm.
Akaniangalia, akaniambia, mtumishi, nilikuwa nakuchukia. Nikasema kwa nini? Kwani nilikosea? Yuko yani nikikuona tu nasikia kukuchukia. Nasikia kukuchukia. Nikasema sasa yani mpaka na mimi mwenyewe nilishangaa. Yuko yani anasali hapa kanisa. Yuko lakini nikikuona tu, yani kwa nasikia yani kama kitu fulani kinapanda kuchukia.
Mm. Mm-hmm.
Lakini si nasikia kukupenda tu. Kwa hiyo kuna wakati unaposikia kumchukia binadamu mwenzako, jikague.
Shughulikia hiyo roho,
Shughulikia hilo, umevamiwa.
sio wewe.
Sio wewe, sio wewe. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kusaidiana sisi kwa sisi. Kuna roho ni za shetani. Hata kama mtu akikuudhi kiasi gani, usijenge chuki kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Utajikuta umemsaidia, umempa lifti shetani kukutumia. Yeah. Tuendelee.
Mstari wa 7. Msikilizaji, tuko Ufunuo 12 mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni.
Kwa hiyo tumeona zile siku 1260 ni sawa sawa na miaka 3.5.
Mm. Ambazo ndo wana wa Israeli watakuwa kwenye favor
Watakuwa favor hiyo ni ya wana wa Israeli.
tu.
Sisi wa mataifa saa hizi ndio tunatamba, tuna favor.
Ndo tuna hiyo favor.
Sasa hivi mpinga Kristo akusumbui ukisema tu fire.
Hallelujah.
Ndio maana unasema achia, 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 mipepo inapiga kelele.
Mm.
Lakini kipindi hicho kikifika, hakuna cha fire, hakuna kwa jina la Yesu.
Hakuna.
Kwa hiyo watoto wa Mungu tuitumie hii fursa sasa hivi.
Israeli ndio watakaofichwa.
Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ona, tumerudi nyuma. Unajua hii vita na malaika zake wakatupa pamoja naye. Nenda Mwanzo 1:1.
Tunarudi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Utajiuliza hii vita ilifanyika lini? Ngoja nikuonyeshe mahali ilifanyika.
Mwanzo 1:1.
Ehe.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nukta.
Yes.
Hapo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo. Yes.
Alipoumba vilikuwa viko vizuri kabisa, vimetulia, hakukuaga na mbingu na nchi. Mungu akaviumba. Aliwaweka wakina nani sijui, palikuwa kuwaje sijui.
Ila kulikuwa na mbingu na nchi.
Ndio maana nasema kuna unknown. Tunakwenda mstari wa pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Niendelee?
Basi hivi huu utupu, maana utupu si kuna kitu kimeondolewa.
Kuna kitu kilikuwepo na sasa hakipo.
Ukisema pako ukiwa pale nyumbani, si kuna watu labda walikuwa wanaishi wamekufa,
Kulikuwa na furaha mwanzoni, sasa hivi imeondoka.
pamekuwa ni mahali alafu giza
Pakiwa. Kulikuwa na nuru imeondoka, sasa ni giza.
imeondoka. Hapo tayari tumeruka kwingine kabisa. Tulianza kulikuwa mbingu na nchi zipo. Hakutuelezea zilikuwa na vitu gani, zilikuwa na mambo gani, kulikuwa na nini,
Yaani hapo kama kuna peji kadhaa zilikuwa hazipo hapo.
kama zimechana.
Zimeondolewa hilo eneo.
Unajua Mungu. Alafu hiki kitabu cha Mwanzo alikiandika Musa alipokuwa kule mlimani siku 40. Kule ndio hivi vyote vilikuja tu. Maana kwani Musa alikuwepo huko mwanzo?
Hakuwepo.
Lakini aliviandika vyote.
Alifunuliwa.
Unaona? Alifunuliwa na Mungu vitu clear. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kuna peji hapo hazipo.
Nukta. Kuna peji zikanyofolewa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Alafu kipo kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Henoko. Hiki hakipo kwenye Biblia. Kile kilivifunua vitu vingi mpaka wakasema hiki kitabu jamani kitachanganya watu.
Tukiondoe.
Unajua kilipotea kabisa, lakini kimekuja kupatikana.
Sasa hivi kipo?
Kipo.
Basi itabidi tukitafute.
Ndugu yangu, mambo yaliyoandikwa huko. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapo inaonekana kuna hukumu ilipitishwa, kuna gharika ilipitishwa. Basi ndio tunapata kwenye kitabu cha Ufunuo ka kitu kidogo kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Hiyo vita ndio inaelezewa hapo. Hebu isome tena hiyo vita. Ndio ilisababisha ukiwa na utupu kutokea.
Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Umesoma mpaka 10.
Ndiyo, mpaka 9.
Hebu malizia 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
No. Ametupwa chini. Huko chini ni wapi? Hebu Zakaria Soma kitabu cha Zakaria 3 mstari wa 1. Zakaria 3:1.
Twende kwenye kitabu cha Zakaria.
Wengine hawajui kwamba kuna kitabu kinaitwa Zakaria.
Zakaria 3:1 anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Niendelee.
Yeah.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Basi hebu ishia hapo. Hapo tunaona kuna pande mbili.
Mm.
Huyu Joshua ni kuhani, amesimama mahali, shetani anamng'ang'ania na Mungu anamwangalia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hebu angalia, kumtoa tu shetani, walisema Bwana na akukemee.
Mm.
Wengi wanaitumia neno hili mpaka sasa.
Mhm.
Ni kwa sababu Agano la Kale huwezi kusikia mtu anakemea mapepo,
Mhm.
huwezi kusikia. Ndio maana Yesu alipoanza kukemea mapepo alisema elimu mpya imekuja,
Kwa sababu haikuwepo awali.
haikuwepo. Kumbuka Sauli mwenyewe alipokuwa na mapepo ilibidi tu kagitaa Daudi apige gitaa.
Daudi mapepo yakamwachia,
Tena walikuwa wanasema roho mbaya kutoka kwa Bwana. Yaani hawakuwa na ufahamu mkubwa.
kwamba hii roho haitoki
Yaani shetani amefunuliwa wazi wazi kwa kipindi hiki.
kwa kipindi hiki. Mm.
Kipindi kile hata Ayubu ulimuona anamkemea shetani?
Hapana, alikuwa anavumilia.
Anapambana na Mungu wake tu.
Mm.
Unaona? Hawakumjua shetani kisawasawa. Lakini kwenye wakati huu tulionao amefunuliwa na tumepewa mamlaka.
Haya kumtandika.
Anasema sasa hivi wanasema Bwana akukemee
Mm-mm. Sasa hivi ninakukemea kwa jina la Yesu.
na kukemea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ona tofauti.
Mm.
Sasa unakuta mwingine anasema Bwana na akukemea, yuko Agano la Kale.
Maanake kumbe bado kuna anasubiria agano jipya.
Unajua huyo malaika hakuwa na uwezo, unaona.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kwa sababu tunalo jina linalopita majina yote, nasema unapotamka kwa mamlaka uliopewa na malaika wanapata nguvu.
Yote. Mm.
Mara nyingi ninapokemea pepo nawauliza, hivi mlipita pitaje wakati malaika wapo?
Mhm. Mhm.
Kumbe nguvu za malaika zinatokana na mamlaka tulionayo sisi.
Amen.
Nikiwa na mamlaka kubwa na malaika wangu anakuwa, nikiwa mnyonge nakuwa mnyonge.
Na mamlaka kubwa, na malaika anakuwa mnyonge.
Ndio maana wengine sasa pepo lilipitaje wakati nimeokoka?
Nguvu yako inafikia wapi?
Jifanyie check up. Na anasema Mungu anafanya kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako.
Itendayo kazi ndani yetu. Haleluya.
Kwa hiyo ndani yako kuna nguvu ambayo inasababisha malaika wako wawe mabaunsa.
Haleluya. Wawe active au wawe weak?
Ndio maana Danieli anamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana, tangu ulipoanza yale maombi mimi nishatumwa.
Mm. Mm-hmm.
Lakini hapa palikuwa na vita vinaendelea. Kwa hiyo Danieli angekatisha maombi, majibu yake yasingepatikana.
Yasingefika.
Yeah. Ndio maana unasikia msukumo, ingia kwenye maombi ya siku kadhaa.
Omba frequently, kwa mfululizo,
Omba. Yaani unakuta omba, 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 kumbe jibu lishatoka.
ili lije sasa ulipate.
Lakini hapo kuna kizaazaa hapo angani.
Kuna kizuizi kimekaa hapo, wakati unaendelea kinapanguliwa.
Yeah. Kizuizi kinapanguliwa, wengi eti nimeomba jamani mpaka nimekata tamaa.
Alitokei.
Nimekata tamaa. Yesu alisemaje?
Ombeni msikate tamaa.
Wala. Yaani sasa wewe unatoa wapi?
Pengine ombeni bila kukoma.
Sengine ombeni bila kukoma. Wewe umekoma kuomba. Umeweka madaruka huko. Mimi nasema maombi, pambana.
Ni maisha yetu.
Ni maisha. Ukitaka haki yako omba. Na sehemu nyingine Yakobo ndio kachachamaa kabisa. Hamna vitu sababu hamuombi.
Mm.
Tusisumbuane hapa. Yakobo unajua aliongea maneno magumu sana.
Mm.
Sasa Elia alikuwa mwanadamu kama sisi.
Na aliomba.
Hakuomba kilegevu, aliomba kwa bidii.
Mm-mm.
Mvua isinyeshe.
Haikunyesha.
Akaomba tena kwa bidii.
Mvua ikanyesha.
Wanasema haya kama Elia tu, walikuwa wanatamka tu. Walikuwa wanatamka tu. Walikuwa wanaomba.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hiyo kitu inatufundisha kitu kikubwa sana pale. Kwamba ya tulikuwa tunaangalia ile Zakaria. Hebu turudi tena ili uone Yesu alikuwa anaviongelea vitu vingine simple, lakini anaeleza kitu kizito sana. Twende kwenye Luka 10:18. Alichomekea kitu ka mbinguni pale, akawachanganya watu.
Luka
10:18.
10:18. Neno la Mungu linasema, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Niendelee?
Hebu acha tu pale pale. Unafikiri alimuona saa ngapi? Ni saa ile ile.
Wakati anatandikwa,
Yaani anaelezea tukio liliwahi kutokea wakati yeye yuko
ambalo liliwahi kutokea. Wakati shetani ndo anahamishwa sasa kutoka mbinguni kuja.
anaona. Na unajua alisema hili baada ya kuwatuma wanafunzi kwenda kuhubiri, akawapulizia kidogo nguvu. Alipokwenda wakarudi wanashangilia, pepo wanatutii.
Pepo wanatutii.
Unaona, kwa mara ya kwanza kinatokea duniani, tunaongelesha pepo.
Yaani na wenyewe hawaamini amini.
Unajua kukutii, si umemwongelesha kidogo, achia we nani? Nasema toka. Yaani mpaka akutii, sio kwamba ilikuwa inatokea tu. Maana nao walikuwa, jamani, havijaandikwa kila kitu. Kila kitu. Maana mpaka mtu amekutii mmejibishana.
Kuna mechi imetokea.
Akasema kuna mechi imetokea.
Imepigwa.
Yaani walichomweleza tu Yesu, yaani hata pepo anatutii.
Amen.
Akauliza, ndio akaanza, nilimuona shetani ameanguka chini. Akuelezea sana hiyo sentence, lakini tukio ndio hili inaelezewa kwenye Ufunuo kwamba alitupwa chini.
Kwenye Ufunuo. Amen.
Sasa kwa spidi gani ndio Yesu anaielezea?
Kama umeme.
Hebu fikiria kitupu alichotupwa. Nisha chini. Naleta fujo mbinguni wewe. Na wenzake Celeste.
Na huyo ni malaika mmoja tu.
Mikaeli yuko kazini.
Alafu yeye alikuwa shetani na malaika zake wote.
Hebu rudia hayo maneno, mimi napenda kuyasikia.
Kwenye kitabu cha Ufunuo
Kwenye Ufunuo.
kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Akatupwa wapi?
hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nchi. Sasa ndio maana tunarudi tena kwenye Mwanzo 1:2.
Mwanzo 1:1.
Hiyo nchi kwa nini ilikuwa ukiwa? Ilikuwa na giza, ilikuwa utupu. Maana mtu katupwa hapo, hiyo nchi itabaki salama?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu.
Kwa sababu gani? Kuna jamaa ametupwa kwenye hiyo nchi, amejaa nuksi tu
Kuna jamaa ambaye ametupwa huko, mabalaa yote ya kwake
ya kwake. Sasa mpaka kile Mungu alichokitengeneza, ne, aliziumba mbingu na nchi, ametupwa sasa nuksi kwenye nchi.
kwenye nchi.
Ona inavyotokea utupu, ukiwa.
Haya, nchi inabakije? Ukiwa, utupu, giza.
Lakini asante Mungu, kuna mtu alikuwepo juu ya hiyo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Oh, ikatulia juu ya uso wa maji. Unaona, Roho wa Mungu alikuwepo,
Ametulia tu pale na patrol.
ametulia tu, ametulia tu. Wewe fanya vurugu zako tu, niko hapa, kuna jambo linakwenda kutokea.
Niko hapa.
Basi tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo.
Ufunuo tunaanzia pale 11. Kumbuka ni sura ya 12 mstari wa 11.
Yeah.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao Hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Unaona. Sasa hapa kuna vitu ambavyo
Mbingu na nchi wametahadharishwa.
wametahadharishwa.
Mbingu wameambiwa hongereni nyie.
Hongereni, maana kule mambo ni lakini hapa duniani anamepewa muda mchache.
Kule imeisha, kule ni shwari. Tunaole wa nchi na bahari. Kwa hiyo utendaji wake kwanza ana ghadhabu nyingi.
Ana hasira kali baada ya kubamizwa kama umeme. Ndio maana shetani akikupata kwenye kona ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Bwana. Yaani wokovu ulio nao ni neema kubwa sana.
Amen.
Ni neema kubwa sana.
Amen.
Ukianguka huko, huyu jamaa kwanza na muda mfupi.
Ana hasira.
Kuna mmoja alionyeshwa kabisa kwenye ulimwengu, anaona lijitu linaangalia saa kila dakika, linaangalia saa kila dakika. Anasema nini? Ni shetani. Anaona muda wake unaenda spidi na hakuna alichokifanya. No.
Wala hakuna anachoweza kukifanya.
Wala anachoweza kukifanya. Kumbuka, jehanamu, hukumu ya shetani inaendelea. Na kwa nini Mungu alimwekea kwa stage stage? Sielewi. Kwa nini aliumba mbingu na nchi nyingine wakati lishetani lipo linapiga piga misele? Sijui. Hayo ni unknown kwetu. Ila tu tuliambiwa usile tunda, tukaling'ata, tukaingia kwenye mtego adhabu. Lakini akaleta plan B,
Kwamba nyie ni wangu tu.
ni wangu tu. Tunazaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho. Japokuwa kimwili tupo katika dunia iliyoharibika, dunia iliyovurugwa tena na huyu shetani.
Na huyo shetani ibilisi.
Ndio maana unakuta watu wanaugua, ndio maana unakuta watu wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa sababu nini? Is a broken world. Tupo kwenye dunia ambayo sio Mungu aliikusudia, lakini tumezaliwa mara ya pili kiroho, tuko vizuri. Ndio maana tunatakiwa kupigana vita vyetu kiroho ili huu ulimwengu ulioharibika. Ndio maana Yesu alivyomuuliza huyu kipofu tangu kuzaliwa, nani mwenye makosa? Sasa hamna mtu alikosea hapa, ni ili kazi za Mungu zidhihirike. Tumeokoka kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu.
Amen, amen, amen.
Ndio maana unapolileta tatizo kanisani, sisi kazi yetu ni kudhihirisha kazi za Mungu, kuonyesha Mungu anafanya nini dhidi ya mapepo, Mungu anafanya nini dhidi ya utendaji wa shetani, wachawi.
Hallelujah. Mstari wa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Tunarudi kule. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Umesoma mpaka mstari wa ngapi?
14, 13 na 14.
Hapo ni taifa la Israeli. Yaani kama kuna taifa limenyanyasika katika hii dunia ni Israeli.
Ni Israel.
Unaona? Limeteseka. Kuna kipindi lilifutika kabisa duniani. Lakini watu walisambaa. Yaani hakukuwa na taifa.
Ndo hapa ambapo Ibilisi alipofika akaenda kumuuzi Israeli.
Yaani ana maui. Yaani
Kaanza kumminyaminya tesa.
huyu ndio noma. Alijua tu ni hili taifa.
Atazaliwa mtoto. Kwa hiyo acha nipigize hawa.
Pigiza hawa. Yaani ukisikia walichukuliwa sijui kwenda Ashuru, kuna kipindi matumbo yalikuwa yanafumuliwa, watoto wanachomolewa nje. Yaani wamenyanyasika sana. Ukifuatilia historia zao.
Lakini Mungu pia hakuacha. Mstari wa 14 ndo unasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa.
Yeah. Mabawa.
Ndio maana huwa kuna saa tunaona kama Israeli ina favor sana.
Yeah.
Kumbe Mungu anaona kwamba
Alafu taifa linajua linaloongoza kiintelligence, kijeshi.
Vifaa ambavyo hakuna mtu. Alafu mimi nilifikiri Wamarekani ndio wameijenga Marekani, kumbe ni Wayahudi walioijenga Marekani.
Amen.
Nilipoenda pale Boston nikaambiwa, yani plani za nyumba, matajiri wakubwa wa Marekani ni Wayahudi.
Ni Wayahudi. Amen. Amen.
Unaona, na lile taifa limeshikiliwa sana Wayahudi. Alafu kule wanaitwa rabi, wana dini zao kabisa za Kiyahudi, na hawamjui habari za Yesu,
Na ni Wayahudi.
hawaambiwi habari za Yesu, na ni Wayahudi, lakini wamelishika. Kuna rabi mmoja nilikuwa namfuatiliaga kwenye YouTube, yaani akikufundisha Agano la Kale utalipenda, yaani utalipenda bure. Wanafundisha zile sheria, kanuni ilikuwa ina maana gani, na wana hekima sana, unaona. Sasa hawa wana spare yao. Sisi tuenjoy tu hiki kipindi cha neema, kwa sababu wamelikoroga wao, lakini wana neema yao, unaona.
Yeah.
Ndio maana unakuta walipewa mabawa ya tai mkubwa, wakaluka, wakae nyakati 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 na nusu.
Yule mkubwa. Na nusu ya wakati.
Maana yake miaka 3 na nusu. Anaposema nyakati ni mwaka, wakati ni mwaka.
Wakati, nyakati na nusu ya wakati.
Ehe, unaona, miaka 3 na nusu.
Amen.
Unaona, kipindi hicho wakati mateso yamejaa duniani, yeye atahifadhiwa.
Mstari wa 15, 16 na 17. Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke, maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza moto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Hebu kwanza pale 16. Unajua kama tulivyoona jinsi tu Yesu na Herode, alafu joka na mwanamke.
Na mwanamke.
Ni ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaelezea mambo kiroho, lakini vitakuwa ni vitu vya kawaida kabisa.
Amen.
Unaona vita sijui Ukraine na Russia, sijui nani na wapi, ni vita vya kawaida tu.
Ni joka amemkasirikia mwanamke.
Ehe, joka amemkasirikia mwanamke. Sasa huu ni utendaji wa mpinga Kristo utakavyokuwa. Watakuwa wanapingana, lakini kuna namna ambayo Mungu atakuwa anazima vitu vyao. Unaona likamwaga moto, sijui maji, nchi ikaumeza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Israeli itakuwa na teknolojia ya hali ya juu kuzuia kushambuliwa kwake.
Kutoka kwa yule joka.
Hata ungeshambulia kiasi gani, Israeli umwezi.
Hautamweza. Amen.
Yeah.
Na mi napata swali hapo mtumishi. Kwa nini mwanamke itumike kama Israel?
Israeli.
Yaani kwa nini Mungu atumie mwanamke kwamba ndo ishara ya kwamba ni Israel?
Unajua hata kanisa tunasema ni mwanamke kilo, na Kristo ndio kichwa.
Kiroho.
No. Sasa hapa mwanamke anatumika kama Israeli kwamba ndio kanisa. Unaona? Kwa sasa sisi tulitakiwa ndio maana tunajiita Waisraeli wa kiroho. Waisraeli wa kiroho. Waisraeli wa kiroho ni kwamba ni kanisa na tunaitwa wanawake, bibi harusi aliyeandaliwa na Yesu ndio bwana harusi. Kwa hiyo ndio maana Israeli naye ni amechukuliwa kwa fumbo la mwanamke. Yeah.
Mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Sasa hivyo ndio vita ambavyo vitapambana sana na Waisraeli, kwamba anaanza kupambana na mabaki watakaokuwa wamebakia Waisraeli. Itakuwa ni vita kali sana. Sasa hiyo vita ndio tutaendekea huko kwenye mambo ya Armageddon.
ambayo vita itatulizwa na Yesu mwenyewe. Itakuwa ni vita sio ya mchezo. Itatokeaje? Ndio stori hizo tunaambiwa. Kwa ndio maana kitabu cha Ufunuo kina maneno ya kutisha, lakini ukivileta kibinadamu ni vya kawaida. Mfano tu mnyama. Mnyama ndio hizi website, mitandao ni mnyama. Kwa hiyo unajua watu wakiona mnyama sijui vichwa, pembe, ukiliongelea pembe ni utawala, pembe 10 ni utawala, Umoja wa Ulaya. Yaani kibinadamu ni vitu simple vya kawaida kabisa tunavyokutana navyo kila siku, lakini kiroho jinsi vinavyoelezewa ni vitu vya kutisha mno. Sasa heri wewe ambaye Mungu amekujalia kujua haya mambo rohoni, utajua kwamba unapopambana na mifumo na system unapambana na vitu gani. Wengine wanaona ndio maendeleo, wengine wanaona ni vitu vya kawaida, lakini hebu angalia kama kuna maswali mawili matatu watu.
Ya, ndo najaribu kuangalia hapa, wengi wameuliza tofauti na kitabu cha Ufunuo, ila wapo pia. Huyu hapa wa kwanza anasema shalom shalom, kazi yenu ni njema sana. Leo nimeamka najisikia raha kusoma kitabu cha Ufunuo na nimesoma swali langu linatoka Ufunuo 7:13 mpaka 17. Ufunuo 7:13 mpaka 17. Sasa tutende kwenye swali. Anasema yani sijaelewa, naomba nieleweshwe. Na Ufunuo 9:13 sijaelewa hapo, malaika anaitwa Liza. Nafikiri tuanzie hiyo Ufunuo 7:13 mpaka 17. Inasema hivi: akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yoyote. Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Hapa ni tulisema kwenye kipindi cha dhiki kuu wapo ambao wataokoka, sawa, kwa kutetea msimamo wao watakwenda pale.
Ndio.
Unaona, wapo ambao waliteswa.
Ndio.
Mfano, unajua wanafunzi jinsi walivyoteswa, walivyoteseka, nao watakuwepo. Hiyo ndio inaonyesha kule kuna makundi mawili hapa. Kuna grupu hili ambalo wanaonekana wapo mbele za mwana kondoo, alafu wapo wengine ambao wanasema ni lini utalipa kisasi juu ya ndugu zetu. Nao wapo wale ambao watatoka wakati wa dhiki kuu, na hawa ni wale ambao watakuwa wametoka kabla ya dhiki kuu. Kwa hiyo unakuta ndio mambo yatakayokuwa yanaendelea kule mbinguni.
Amen.
Na
Tumalizie na ile Ufunuo 9:13 mpaka 21.
anasema malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ajili ya ile saa na siku na mwezi mwaka, ili kwamba waue theluthi wanadamu. Unajua shetani alipotupwa na malaika zake, wanakwambia kile kikosi kina pepo wachafu kupita kawaida, yaani wamefungwa, wengine hata hawajafanya trela yoyote hapa duniani. Vinavyofanya kazi sasa hivi ni vidogo vidogo, Yapo yanaitwa maapolioni sijui manini huko, mengine yamefungwa tu huko kwenye minyororo mikali, hayajaachiwa. Yakifunguliwa sasa, hizo nyakati za mpinga Kristo ndio yatafanya vituko vya kila aina. Hapo naona wakafunguliwa, wakapiga kiasi fulani yeah.
Kuna huyu mmoja ameuliza swali la ufahamu, nitaomba tumalize na hili. Anasema, Shalom mtumishi, naomba kuuliza, hivi ni vyema wanandoa kuchanganya fungu la kumi sehemu moja na kuleta madhabahuni, au mke anatakiwa apeleke kivyake na mume kivyake, hali wanaabudu madhabahu moja na wanaamini na wanaamani?
Yeah.
Nisaidie mtumishi wa Mungu.
Unajua, tunapozungumzia swala la sadaka inategemea mazingira yenu mkoje. Unaona, kuna wakati unakuta baba hataki hata kutoa fungu la kumi, lakini mama unaelewa maana ya fungu la kumi. Sasa hiyo inategemea familia ikoje. Sawa, kama nyinyi mambo yenu mnafanyaga kwa pamoja, mnafanya kwa pamoja na mnatoa fungu la kumi pamoja.
Ndio.
Unaona, lakini kuna mwingine baba hataki. Mwanaume mmoja alisema mke wake anagoma kabisa.
Kwa hiyo analeta
Yeye akasema, mtumishi, nimeamua kutoa kwa niaba ya mke wangu.
ya mke wangu, lakini kama wote wawili wana amani
Wana amani, haina shida, wachanganye.
wachanganye, au kila mtu apeleke kivyake.
Unajua pale ni mwili mmoja.
Yeah.
Wengine hata wa familia zima wanaweza wakachanganya pamoja na watoto.
Alafu akatoa mmoja.
Akatoa mmoja. Mfano mimi sitoagi fungu la kumi hapa, mke wangu ndio anapelekaga. Huwezi kunikuta
Okay. Kwa hiyo haimaanishi Asajile atoi, ameunganisha yeye na mke wake wamepeleka.
anapofanya mke wangu ndio mimi.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo inategemeana na makubaliano yenu. Kama uwaga na wapaga mfano wa Nabali mara nyingi, yule mama Abigaili ambaye baada ya kuona mume wake ni pumbavu Nabali akasema hapa tutapigwa kiuchumi, wacha ni wai na maandazi yangu.
Wacha ni wai.
Naona waambiaga wengine, umepata hata ya mboga,
Yenyewe ya mboga si mnajua kubania nyie?
si mnajua kubani, toa kabuku kwenye 10,000.
Fanya namna. Tumishe tuhitimishe, time yetu imeisha.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu ambao Mungu unaufanya kwenye maisha tulionao. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Nasema asante kwa matendo makuu unayoendelea kuyafanya na jinsi unavyojifunua kwetu kwa utukufu wako. Libarikiwe jina lako Bwana. Tunatamani hiyo mbingu uliyoiandaa kwa ajili yetu asikose hata mmoja. Tupe hiyo neema kwa utukufu wako. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana Missionary Asajile Masika na msikilizaji Shalom FM, Mungu akubariki sana. Tumefikia tamati ya kipindi cha Kaa Uweponi na kesho nayo ni siku. Tafadhali endelea kuifuatilia Shalom Radio. Naitwa Zaki Simbaya, nilikuwa na Missionary Asajile Masika. Ubarikiwe sana